Schumacher. Na karibu mtazamaji kwenye Zilizala Viwanjani, kipindi ambapo kama unavyojua kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa mida ya saa 11 kwa muda wa saa zima tunaangazia masuala chungu nzima ya spoti, na leo tunajaribu kufanya mambo tofauti. Tumetoka ndani ya studio, tuko nje ya studio katika eneo la Lang'ata hapa jijini Nairobi, ambapo kuna mahali ambapo watoto na sio watoto pekee, bali watu ambao wana azimio la kuwa miongoni mwa madereva mashuhuri, sio katika nchi ya Kenya pekee, bali pia ulimwengu mzima kwa ujumla, wanajifunza kuendesha magari, na si magari tu aina yoyote, bali ni magari naita langalanga ndogo ama karting kwa lugha ya ung'eng'e. Na hapa nimesimama karibu na gari aina ya Top Cat, C50. Ni gari ambalo kama unalofahamu ni kwamba bingwa mara tatu wa dunia katika mashindano langalanga Lewis Hamilton, japo mwaka huu aliweza shindwa Nico Rosberg, alianza akiwa na umri mdogo na kushindana katika mashindano ya gari kama hili. Ndilo gari ambalo alitumia katika mashindano akiwa na umri mdogo. Watu wengi ambao wamewahi nyakua mataji kadhaa, tuzungumzia Michael Schumacher, bingwa mara saba wa dunia katika mashindano langalanga, na pia Nico Rosberg, na pia humu nchini kijana anafahamika kama Tejas Hirani ambaye ameweza shamiri katika mashindano tofauti ulimwenguni. Alianza kushindana katika mashindano kama haya ya magari ya karting, na bila shaka siko peke yangu, bali ninao wasimamizi na viongozi wa eneo zima hili. Tutaona mambo yanavyoendeshwa hapa, na ninaye Bwana Paul Njoroge ambaye atatongana naye ili atuweze kutujuza mengi kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea hapa katika mashindano na pia jinsi wanavyoendeleza shughuli nzima ya GP Karting katika eneo la Lang'ata hapa Nairobi. Karibu sana Bwana Paul Njoroge.
Asante. Asante sana.
Shukran sana na karibu kwenye Zilizala Viwanjani.
Asante. Asante sana.
Kwa ufupi tueleze GP Karting ilianza mwaka gani na kwa nini haswa ilianzishwa?
Ilianza 97, ilianzishwa juu kulikuwa na hiyo space ya watu walikuwa wanataka kuingia motorsport, lakini hakukuwa na pahali pa watoto wadogo kuziendesha. Unajua walikuwa na hiyo age ya kuendesha magari ni 18. So wale wadogo walianza kukuja hapa GP Karting ndio wajifundishe hii mashindano, ndio sasa waingie hizo Formula 1 na hizo ma rally.
Toka mwaka 1997, manake ni miaka mingi kufikia sasa 2016, na Wakenya wameichukuliaje haswa watu wa Nairobi, pengine ndio kituo pekee katika nchi ya Kenya.
Yes.
Wakenya wamechukuliaje mchezo huu kwa ujumla?
Wameanza kuipenda juu wameanza kufuata vitu za rally, wameanza kuona watoto wadogo wanashamiri kwa rally, wanauliza hao walianza wapi?
Naam.
Wanaambiwa hapa ndio GP Karting, hapa ndio mtu huanza akitaka kuwa dereva wa mashindano.
Na pia ninaye Bwana Sami. Karibu Bwana Sami, utueleze mengi kuhusiana na sehemu ya GP Karting. Karibu tena sana kwenye Zilizala Viwanjani. Tumezungumzia na Bwana Paul Njoroge, ameniambia kuhusiana na Wakenya wamechukulia vizuri sababu pengine ni mchezo mpya na wanataka kujiunga na mchezo huu. Kwako wewe kama msimamizi wa kituo hichi, umeonaje tangu kianzishwe mpaka hivi sasa kumeendeleaje?
Kwa kweli, kusema kweli, tangu hiki GP Karting ianzishwe, tumeona watoto wadogo wakianzia hapa kama akina Tejas na wengine marafiki zake wakiwa hapa, na walianza wakiwa wadogo, tukiwaona wakiwa wadogo, na wamenawiri kwa huu mchezo kabisa sana, hata mpaka sasa hivi mkiona vile Irani mali yuko, hiyo ilikuwa ni product ya GP Karting. Ukiona Irani na Jeremy Wahome, Bhavik Soni na baadhi ya wengine walianzia hapa, na imewapatia motisha hata watoto, wazazi wanaleta watoto wao hapa wakitaka wajikakamua kuwe kama hao wa kina.
Kama hao bila shaka.
Exactly.
Sami amezungumzia kuhusiana na kina Tejas Hirani na watu ambao wameinukia hapa. Je, muna mipango gani ambayo inafanya kuwa si kina Hirani peke yake bali tunapata kina Hirani wengine ambao wanajitokeza kutoka na sehemu kama hii?
Tumeanza mashindano ya hizi magari, hizi ndio za kukimbia sana, hizi racing karts. So tumeanza hizi ni za watoto wa umri 5 hadi 8. Then tuko na pia competition ya watoto kutoka miaka 9 hadi 12. So tumeanza hizo competitions hapa ndio waanze kujitrain, ndio waanze kushika hiyo mchezo.
Naam. Na kwa mwaka huu wa mashindano mmeagawanya vipi? Je, kuna mashindano huwa yanaendelea kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka?
Ni kila mwezi, kila mwezi tuko na mashindano ya kila umri.
Na hujumuisha watoto wangapi?
Tuko na umri tournaments za Kategori tatu, tuko na under 13, tuko na under 17 na tuko na watu wazima. So kwa kweli haya mashindano huwa tunaifanya kila mwezi. So kama hii ya juzi tumekuwa na senior challenge ambayo imekuwa Jumapili iliyopita. Hii Jumapili ambayo inakuja tuko na under 17, alafu ile Jumapili nyingine tuko na under 13 ambayo huwa wanashiriki, na idadi tunaona ikipanda ikiwa zaidi ikiongezeka kila wakati.
Hasa wakati huu tunaelekea wakati wa Krismasi, wakati wa mwaka mpya, najua vijana wengi sana wanataka kupata nafasi kama hii. Shule zimefungwa, watu wakitaka kuja hapa wanaweza jiunga vipi? Na pengine mna klabu, watu wanafaa kulipa ada fulani ama wanatoa wanajiunga vipi na hapa mahali?
Ndio tuko na membership ambaye ukitaka kuwa membership unajiandikisha kwa ofisi pale, alafu kila mara ukija kupeleka magari kuna nini ambazo tunapatia wale loyal clients wetu. Kuna zile privilege ambazo wanapata, kuna madiscount zile wanapata wakija hapa. So tuko kweli na hiyo membership, lakini sio membership peke yake, tunaingiza kila mtu wote ule, sio lazima uwe member ndio uingie. So mtu wote ule wakaribishwa kuingia na kuendesha magari.
No.
Yes.
Bwana Paul, kabla nikuchukue utuoneshe aina ya magari ambayo mko nayo hapa, pengine Sami, mna mipango gani ya kuendeleza pengine katika nchi ya Kenya, muhakikishe kuwa si katika Nairobi pekee bali maeneo tofauti kama Eldoret, Kisumu, Mombasa, kuna chipuka vijana ambao wana hamu ya kutaka kuendesha magari na kuwa waendeshaji hodari nchini?
Basically kwa hayo management inaangalia hayo maneno, na tukipata kwa akili kusema sponsorship ambayo wanaweza kutusaidia, tunaweza kufungua kwa kaunti zingine. Ni kitu ambacho tuko nacho maanani, lakini kama tukipata sponsorship wale wanaweza kuja kutusaidia, ni kitu ambacho tunaweza toa katika matawi mengine ya Kenya.
Naam, shukran sana Bwana Sami. Paul, gari la kwanza tumeliona Top Cat, C50, nimeshika jina lake.
Yeah. Yes. Umeishika.
Gari ambalo liliendeshwa na Lewis Hamilton.
Yes.
Ni gari aina gani haswa?
Hii kwanza inatoka Italy. Ni 2 stroke 50 cc.
Yeah.
Yeah. Hiyo ndio aina ya engine.
Na kuliendesha inahitaji vipi?
Kuendesha ni tu kujua hii ndio accelerator, hii ndio ya kuenda na hii ndio ya kusimama. Lakini iko na mbio kuliko hizi karts tunatumianga hapa.
Mbio inaenda kwa kasi gani pengine?
Inaweza fika 70 hivi kilomita.
70. 70. Hiyo sio mchezo. Na barabara hii hapa.
Hiyo sio mchezo. Na hii yetu.
Naam, hiyo ni Top Cat koma C50. Hebu tuangalie kuna magari mengine hapa.
Haya.
Kuna hili kidogo inaonekana limekula chumvi namba 38. Ni gari aina gani?
Hii ndio si hutumia huku GP Karting. Hii ndio sasa mtu huanza nayo, anajifunza nayo. Hii ni 160 cc 4 stroke engine, ndio tofauti na hizi zingine. Hii ni 4 stroke engine, hizi zingine ni 2 stroke. So yes, 4 stroke huko anga inaenda polepole kidogo kuliko hizi za 2 stroke.
Two stroke. Na ukiangalia tofauti ya ile Top Cat tumeangalia kwanza na hii muundo wake kidogo ni tofauti, inaonekana pengine ilitengenezwa hapa hapa ama
Muundo imetengenezwa ndio iku protect, iku sijui kusemaje, ikulinde ndio.
ikulinde pengine na ama
Unaona imeongezewa vitu fulani, kuna bumper pia.
Hiyo side pods
Frame ni ina nguvu kuliko hizo zingine. Hii ndio ya kujifunza nayo kwanza.
Na injini yake ina nguvu kiasi gani?
Okay, hiyo yuko anga na 5.5 horsepower. But ukianza kuilinganisha na gari hapo utakuwa umekosea because haiwezi kama
Haiwezi linganishwa na gari, lakini inafanya kazi kama gari. Tofauti ya hizi na zile ambazo tunaona kina Nico Rosberg wakitumia, kina Lewis Hamilton, tofauti yake ni nini hasa?
tofauti ni kila kitu except labda tires ndio si hutumia similar kuliko Formula 1, because hizi zinaitwa racing slick tires. Hizi ndio unaona ni kaa hazina grip yote,
hazina grip,
Hazina.
lakini zikipata joto kwa lami kaa hii zinakuwa na grip.
inakuwa na grip.
Ndio uona Formula 1 wakianza kufanya hivi hivi ndio zipate joto, ndio itaweza kushika barabara kabisa.
Kwa hivyo ni taya maalum. Gari aina ya tatu tuangalie pia limerembeshwa nambari 32,
Tony Kart hii ni Rotax 125 cc.
Tony Kart.
Hii ndio sasa ile kubwa ya kila mtu anaweza tumia. Kama wewe ukitaka kuingia racing, hii hata inaweza pita 100 ama 110 kwa top speed. Hii ni 125 cc 2 stroke engine.
Na katika magari yote unaweza sema gani bora zaidi? Hii ndio bora.
Kabisa.
Na speed yake
Speed yake nakwambia inaweza pita hata 100.
100.
100 itapita, itapita na itafika ukiweza, lakini utaenda chini ya gari kila gari.
Inafika 100. Unaweza ingia nao kwa barabara kawaida tu. Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, kama ulivyojionea mambo yalivyo hapa katika eneo la GP Karting, eneo la Lang'ata, Nairobi, ambapo watu hushindana katika mashindano haya na pia chipukizi ambao wanataka kukuza talanta zao katika mashindano ya magari kuanzia umri mdogo wanakuja hapa hasa katika siku za weekend ili kuja kuzidisha makali yao katika mchezo huu. Kama nilivyokuambia awali, madereva mahiri wamewahi kuanzia mahali kama hapa na hivi sasa tunawaona mahali walipo baada ya kushindana katika mashindano tofauti ulimwenguni. Na kufikia hapo tunakamilisha Zilizala Viwanjani siku ya leo. Asante sana, nimekuwa wako Abula Ahmed, shukran. Kichwa changu ni kikubwa
Haya. Ah, sana. Sasa unafaa kuivaa hivi? Yeah. Sasa hapo.
hapa.
Acha sasa helmet. Yep. Kameshika vizuri. Haya. Sawa. Kwa sawa?
Kubreathe ndo shida.
Sasa weka mguu mmoja hapo, then nyingine. Yeah. Sasa weka mguu hapa. Hii ndio ya kwenda, ndio ya kusimama.
Hii ya kwenda ya kusimama.
Sawa? Ya kwenda, ya kusimama.
Sawa.
Si zote mbili. Sawa? Okay, na usiwahi guza hii, hii itakuchoma. Kila saa mkono iko hapa kwa steering.
Sawa.
Sawa sawa? Uko sawa? Ah,